Kimsingi Mheshimiwa Samia, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa sasa ametekeleza kwa awamu mbili kwenye eneo letu. Mara ya kwanza akiwa makamu wa rais, alikuja Butimba kwa ajili ya kuweka jiwe la msingi kwenye jengo la wanaume ghorofa, lakini pia kuzindua jengo la mtoto njiti. Wakati huo mimi nikiwa mwenyekiti kwenye eneo hilo, nilipata nafasi ya kupata kukaa table. Ni wakati napewa nafasi ya kusalimia na kuongea chochote, nikamuomba atusaidie katika wakati ya ujenzi wa ofisi. Sisi kata yetu na ukubwa wake tulikuwa tuna ofisi. Kwa hiyo nilitumia nafasi hiyo kumuomba kuwa na ajizi Mheshimiwa Rais. Wakati alikuwa makamu wa rais akatupatia shilingi milioni 5. Milioni 5 hiyo tukaanzisha ujenzi, lakini baada ya kuwa rais kapita pale Butimba Kona, njia anaelekea Kibingo Feri, pia tukakutana naye, nikaomba tena tumalizie jengo lilikuwa bado haijakaa vizuri, akatuongezea hata shilingi milioni 5. Kwa hiyo rais kama rais ametuchangia shilingi milioni 10 na jengo letu limefikia 89%. Kilichobakia mule ndani kwenye hiyo jengo tumebakia simbodi, tubakiza umeme na vigae, tiles za chini na rangi. Lakini vitu vyote unavyoviona pale, mchango Mheshimiwa Rais ni mkubwa. Na Mheshimiwa Rais afanyi sehemu moja. Afanyi kwenye swala la kusema kwamba anafanya kwenye serikali peke yake. Tunaona ndugu mwandishi wa habari, ukienda mjini unaona soko kuu linakamilika 100%.
Kwanza natamani tu ofisi ile kuleta tija kwa ajili ya kuongeza idadi ya wanachama, lakini shughuli zote za kichama sasa tulikuwa tunafanyia saa nyingine kwenye ofisi ndogo za matawi. Sasa hivi shughuli zote za chama tunafanyia pale. Natamani kuona sasa ujenzi wa ofisi ile ukikamilika sasa, ili tu wana CCM tujitandaze kwa upana zaidi na kwa ajili ya shughuli zote za ufanisi wa chama.
Kwa niaba ya wananchi wa Bwali na wana CCM wa kata ya Butimba, kwa mchango wa Mheshimiwa Rais wetu Samia Suluhu Hassan, ile milioni 10 kwa ajili ya ujenzi wa ofisi ya kata, kwanza limekuwa ni jambo la kipekee sana katika historia yote ambayo mimi nimekuwepo kwenye kata hii ya Butimba. Hatukuwahi kuwa na ofisi ya chama dume kama CCM, lakini kupitia uongozi wa aliyekuwa mwenyekiti wa CCM kata ya Butimba, si mwingine ndugu yangu Kabuka Bijumula, ambaye alikuwa ni mwenyekiti shupavu wa CCM kwenye kata hii, kwa ujasiri wake wa pekee kusimamisha msafara wa Mheshimiwa Rais wakati huo akiwa ni makamu wa rais, na kuomba kwamba hatuna ofisi ya chama, na Mheshimiwa Rais kipindi hicho akiwa makamu wa rais bila ajizi alitoa milioni 5. Milioni 5 zilizopelekea kuanza ujenzi wa ofisi. Lakini kwa awamu ya pili anapita tena huyu huyu Kabuka akiwa mwenyekiti wa CCM wa kata, kwa ujasiri mkubwa pia alimuomba akamwambia Mheshimiwa Rais, tunashukuru, lakini tunaendelea kwa ile milioni 5 na tumefikia hatua fulani. Mheshimiwa Rais alitoa tena milioni 5 zingine kwa niaba ya chama changu cha Mapinduzi na uongozi wa CCM kata ya Butimba na matawi yake yote. Tunampongeza na tunapeleka shukrani na azipokee kwa dhati.
Kwa kazi alizozifanya Mheshimiwa Rais za Chama cha Mapinduzi ndani ya chama akiwa kiongozi mpaka sasa, amezifanya kazi kubwa sana ndani ya chama. Mimi sasa hivi nina umri wa miaka 15, naenda kumaliza mihula mitatu kuwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi tawi la Butimba B. Ndugu zangu, kwa rais mimi siwezi kusema mengi, kazi anazifanya, miradi mingi sana iko hapa Butimba ameiwekeza.
Sisi tunatoa shukrani sana kwa mwenyekiti wa CCM wa taifa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa sababu tumeteseka sana na swala la ofisi, hatimaye alitufanikishia tukapata ofisi yetu ya chama ndani ya kata ya Butimba.